Ni mojawapo ya kaunti ambazo pia hupokea mgao mkuu zaidi katika bajeti ya mwaka 2026 mwaka 2027 ikiwa imetengewa bilioni takriban 14, na pamoja na hilo pia kaunti hii huweza kukusanya ushuru wa takriban shilingi bilioni 23. Na hivyo basi hapa niko nao baadhi ya wachanganuzi wa uchumi na wakazi wa jiji hili ambao watakuwa wananiambia pengine maoni yao ni gani kuhusiana na mgao wa kaunti. Tukianza na wewe, ukianza na jina lako, pengine utuelezee maoni yako ni gani kuhusiana na mgao wa kaunti. Unahisi kaunti hii inaweza kupata mgao wa kutosha kutoka katika serikali kuu?
Niseme kwamba naitwa Benson Mwangi, mwaniaji wa kiti cha ubunge Nakuru West. Nikisema kuhusu hii kaunti yetu ama pesa ambazo zinao mgao wa bajeti Nakuru County, mwaka huu tunatarajia tunaweza pata around 26 billion. Niseme kwamba pia miaka zingine tumekuwa tukipata 14 billion, alafu kuna zile tunaokota nazo hapa. Na kusema ukweli, hizi pesa wakati ugatuzi ulikuja, devolution, tuliweza kujua kwamba huduma zimekuja karibu na mwananchi na kila kitu itafanyika. Ile kitu nimeona shida na hizi pesa ni matumiaji. Wakati inatumika matumizi yake unapata kama kutengeneza mambo kama barabara, unakuta kama hapa town mashimo zimejaa kila mahali, na hizi pesa zimekuwa ziko na hatujasikia pesa hazijafanya kazi. Ghost project zinakuwa mingi sana mahali pesa zinapotea. Na auditing inakuwa pia ni kama iko na ukora ndani yake. Ukiingia mambo kama ya hospitali unakuta like niseme my mom alikuwa mgonjwa like 2 months ago, na nilikuta vitu ambazo anahitaji kutibiwa nazo, hata kufunga kidonda tu ile bandage ninaenda kununua kwa chemist nipelekea daktari aweze kutibu mamangu na ambaye ako na SHA pia. So unakuta hizi pesa hazitumiki vile ambavyo zinafaa. Kuna hizi mambo kama fire engine, umesikia Utumishi Academy watoto wamechomeka. Fire engine moja inakuanga shilingi kama milioni 80. Na tuko na kaunti 11 hapa kwetu. Ukiangalia kila county, no, tuko na maeneo bunge sub counties tuko na 11.
Maeneo bunge,
Ukiona hata tukichukua bilioni 1 tunaweza kuwa na moja kila sub county eneo bunge. So unapata hiyo engine kutoka Nakuru kwenda mpaka mahali pale inachukua muda mrefu, na Gilgil ni sub county ambapo panafaa kuwa na engine.
Kwa sekunde 10 unapendekeza nini kuhusiana na matumizi ya kaunti?
Ningependa niseme kwamba kuwe na uwajibikaji, kuwe na watu ambao wana supervise hii mambo ya governor, na pia Senate, wakati mnaletewa governor na Senate, na senator wetu ambapo pesa hazitumiki vizuri, pia hii nini hawa watu wa kuchunguza hii mambo ya kufanya corruption wawe pia wanafuatilia zaidi ili tuweze kupona na hizi pesa za mwananchi ambapo ni ushuru ziweze kusaidia wananchi kwa sababu ni hao ndio walipa ushuru. Asante sana.
Nikiungana na wewe pengine utuelezee kaunti ya Nakuru inapokea mgao mkubwa ya pili baada ya kaunti ya Nairobi. Pengine maoni yako ni gani kuhusiana na matumizi hayo? Na vile vile katika suala la kuwahusisha wananchi, unadhani kaunti hii huweza kuwahusisha wananchi wake vilivyo katika matumizi ya fedha?
Kwa majina ni Benson Macharia ambaye ni mwenyekiti wa Marafiki Ugatuzi katika kaunti ya Nakuru. Kazi yetu kubwa ikiwa ni kuangalia vile ambavyo kaunti inapanga maendeleo na mali masuala mengine. Ningependa kuchukua nafasi kusema ya kwamba katika bajeti ambazo wananchi wa Nakuru wanatokea katika wodi zetu zote 55 wanaweza kuja na makadirio ya vitu ambavyo wangependa vifanyike, lakini tumekuwa na msukosuko sana katika utekelezaji wa bajeti, kwa sababu kila mara pesa zinapokuja unakuja unakuta zinapelekwa katika zile sehemu ambazo wataweza kutoa. Unakuta wananchi katika mambo ya public participation tumepanga vitu mingi sana, lakini tukifika ni implementation unakuja unakuta imegeuzwa na wanaweza kuweka katika zile nafasi ambazo wataweza kutumia pesa kwa njia ya kawaida. Kwa hivyo sisi katika wachanganuzi hapa katika Nakuru tunaona bajeti yetu inafanyiwa mutilation, inaweza kukua reallocated na mambo mengi yanaweza kuharibika, na ndio unaona mpaka utekelezaji wa bajeti inakuwa haifai kulingana na yale matarajio na yale maangalizi ambazo wananchi walikuwa wamepanga.
Unapendekeza nini kiweze kufanywa ili pengine fedha hizi ziweze kutumiwa ipasavyo?
Mimi nataka kuambia MCAs wetu ambao ndio wamekuwa ni kama watu ambao tunasema ni department ya executive, waweze kuangalia implementation ya budget, waweze kuuliza ile miradi ambayo Wanjiku walipanga ndio ambayo inatumika ama ni ile ambayo inapangwa na administration ya Susan Kihika, na wajue ya kwamba tunataka kuambia EACC na hata Auditor General waweze kutoa zile ripoti kamili, na wale ambao watapatikana na makosa ya kuweza kureallocate na kuweza kufanya ufujaji wa pesa waweze kuchukuliwa hatua katika kaunti yetu, ili bajeti yetu iweze kufanya kazi, tuweze kuona maendeleo katika kaunti yetu ya Nakuru.
Asante sana, asante sana Kirobi. Ndio maoni ya baadhi ya wakazi na wachanganuzi wa siasa na uchumi hapa katika kaunti ya Nakuru. Wanatoa wito kwa wawakilishi wadi sawa na maseneta na tume mbalimbali ambazo zinahusika zaidi na masuala ya fedha kuweza kuhakikisha kuwa uangalizi unafanywa ipasavyo ili fedha katika kaunti ziweze kutumiwa.